Bwana, hatimaye dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sisi Simba Sports Club tulikuwa wageni, kwa maana sisi Simba Queens tulikuwa wageni dhidi ya JKT Queens na mchezo umemalizika kupata ushindi wa mabao 4-3. Ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo na ushindani. Shukrani za pekee kwa wachezaji wote waliopata nafasi, lakini pia bila kumsahau Vivian Corazone ambaye yeye amefunga bao moja katika yale mabao 4. Tumsikilize hisia zake ni zipi na nini ambacho anazungumza mara baada ya mchezo kumalizika. Vipi, mambo vipi?
Safi sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Hebu tueleze maandalizi kwanza ya mchezo huu yalikuwaje? Yalikuwa ni tofauti na maandalizi ya mchezo mwingine?
Maandalizi yalikuwa tofauti kulingana na ukubwa wa mechi, but kama wachezaji tuliweka target tukasema we must go for the 3 points. Yeah.
Kwa namna ambavyo mechi ilikuwa, hii ndio mechi ambayo pengine ina uwezo mkubwa wa kudecide bingwa msimu huu. Mlichukuliaje wachezaji na ndio hicho hicho ambacho mmekuja kukifanya?
Kwanza tuliheshimu wapinzani wetu na despite kuwa respect tuli have kufight kama Simba. So the most important thing was to go for the 3 points, but thanks to my teammates tumefulfill ahadi tulikuwa tumejiwekea na kwa mashabiki zetu ku make sure tunachukua 3 points. This was the most important match to us.
Mechi ilikuwaje? Wametutangulia, tumesawazisha, tukawaongoza, wakasawazisha, baadaye tukaja kufunga bao la ushindi.
Tunaendaga na philosophy moja, it's not over until it's done. So ongera kwa wachezaji wetu for the team spirit, tumefight until 90 minutes. Na mchezo hujakuwa rahisi, it was a tough match, but ongera kwa wachezaji wote wa Simba Queens.
Sawa, mabao 4, umefunga bao moja, tuzungumzie hilo, lakini pia tuzungumzie na mashabiki ambao wamekuja kutusupport leo.
Kwa mashabiki wetu kwanza, wametupia moral kubwa sana, wametusupport hata tukiwa down 3-2, walikuwa wanatusupport, hao ndio wametupea hiyo moral ya kufight until 90 minutes.
Kwako katika mabao 4 umefunga moja.
Ilikuwa rahisi, but lazima tungejitoa tu, hatukuwa na namna because it was a do or die match.
Ubingwa upo karibu?
Msimu wacha tuombe Mungu, lakini ndo target yetu kuchukua ubingwa, so tayari tumemaliza na mechi ngumu, but tulikuwa tumejiwekea target, we have to go for the 12 points. Kuna mechi nne, the 3 points already is home, so remaining 9, we have to go match after match to make sure tuna secure 3 points.
Thank you so much and I wish you all the best.
Thank you.